Baba, ndio baba, baba amerudi tena. Yangu ni kidogo sana. Namba 1, nasema asante kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa kumappoint Munya akiwa CS wa Agriculture na Cooperative, kwa sababu haijawahi kuonekana katika nchi yetu ya Kenya. Wengi wameingia kwa ile nyumba ya kilimo, wameumiza kila kitu. Miraa iliumia, majani iliumia, kahawa iliumia, pareto iliumia, miwa iliumia, coconut iliumia, kila kitu iliumia. Wakati Munya ameingia kwa kipindi ya mwaka moja na nusu, watu wa nchi yetu ya Kenya, watu wa majani chai pesa mfukoni, watu wa kahawa pesa mfukoni, watu wa mchele pesa mfukoni, watu wa uchura pesa mfukoni, watu wa samaki pesa mfukoni, watu wa nut pesa mfukoni. Na ndivyo sitapigia Uhuru Muigai Kenyatta makofi. Mpigeni makofi. Nikimalizia yangu ni kidogo sana kwa sababu sio siku yangu. Chama yangu inaitwa No. Kumbe mnajua. Mzee sikiza hiyo ndio sio kwa sio tumepotea. Katika hapo mwera bwana. Ajue hii chama. Haya, kwanza mnajua chama yangu inaitwa No. Inaitwa No. Chama yetu mzee, chama yangu imeungana Bwana Peter Munya ambaye hakuna tofauti ya PNU na NOPEU. NOPEU ni National Ordinary People Empowerment Union, na alama yake ni ngazi ya kupandisha mwananchi wa kawaida kutoka chini kwenda mpaka juu. Eti ya kwamba hii ni chama ya kuondoa wakoloni wa Afrika ngozi nyeusi, wale ambao wanafaa kuongezwa kakoto kwa tumbo na maji wasisikie njaa tena. Waizi ambaye tutaka kuwaondoa kupitia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wakiwa na Bwana Peter Munya na ambaye mtarajiwa wetu rais mpendwa Raila Amolo. Na kwa hivyo yangu ni kidogo ni kusema kwamba mwaka wa 2013 mpaka 2017 ile jamaa wetu namba hiyo Munya anasema namba hiyo hakuwa anajua kuna mama mboga na boda boda na wilibaru. Na unajua mzee, mwaka wa 1998, hii ni history. Lazima tuseme kwa sababu nilikuwa kwa ukombozi wa kupigania second liberation. Nilikuwa na baba yangu hapa nyuma yangu hapa ambaye ni ndugu yangu mkubwa. Ya kwamba mimi niliumizwa vya kutosha mpaka akanipatia ticket ya Ford Kenya mwaka wa 1992, nikawa kansela wa Mikinduri nikiumizwa. Eti ya kwamba Nyayo mwenyewe alikuja kule kwetu Tharaka. Alipokuja Tharaka akatengeneza kitu inaitwa mmonyoko wa udongo, soil erosion. Akatupatia wheelbarrow na mkokoteni ya kuvuta ile mmonyoko wa udongo. Wakati ule ukapita, Kibaki alipochukua akaleta kompyuta, Uhuru alipochukua akaleta kompyuta, elimu ya bure, kila kitu ya bure. Kwa saizi yule jamaa yule yule ametuletea wheelbarrow na mkokoteni, na kijana akivuta mkokoteni aweke hapa, anavuta siku mbili tatu nne, mambo ya mama hawezi, watoto hawezi, kila kitu hawezi. Wakati umefika, tumesema haturudi tena, haturudi tena. Na kwa hayo machache, kwa sababu ya masaa, nasema kwamba saizi alisema atatengeza serikali na mama mboga, serikali atatengeza na mbonda bonda na wilibaru. Saa hizi inaonekana mama mboga ni Musalia Mudavadi, mkono namba 1, wilibaru ni yule anaitwa Wetangula aliyoiba nyumba yetu kule Japan. Ndio hawa mama mboga. Ndipo tasema kwamba hawa ni wakora, na wakati umefika bwana Raila Amolo Odinga wakiwa na deputy wake wasikane mkono waende pamoja.